Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kwa mwenye akili na uelewaji, maana zingine mtu aweza kuwa ana akili lakini bado haelewi. Akili ya kuelewa ni yule anayepatiliza matukio au kwa lugha nyepesi nafasi. Ukiwa kuna nafasi ya chochote, aihakikisha kwamba nafasi kama ile haipotei bure, na hakuna nafasi ambayo haifai kupotezwa. Kama upate nafasi ya kumuomba Mungu usimuombe. Na hii sisi kwetu mara nyingi hatukimbilii jambo kama hili, pengine hatuzijui kamwe zile nafasi muhimu zilizotolewa. Kuna nafasi zimetolewa, nafasi kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwa wale wenye mahitaji wakimuomba Mwenyezi Mungu hayarudi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa safari moja, ya Rasulullah, ayu dua asma, dua gani inasikilizwa haraka sana na Mwenyezi Mungu? Akasema, jawful laili wa dubura kulli sala, usiku wa manane na kila baada ya swala faradhi. Wewe kuta kila baada ya swala faradhi watu wana haraka, anakimbilia, sijui anakimbilia nini. Na ndio sehemu ukiomba baada ya swala ya faradhi dua hairudi tena. Poleni, wacheni niwaambie kitu kimoja katika kitu ambacho kwamba watu sijui wamefundishwa makosa au wanakiiga tu, ni kuwa baada ya kuswali uinuke kuswali. Sijui wameitoa wapi. Yaani baada ya kuswali tu umemaliza kuswali swala faradhi unyanyuke uswali, sijui umeitoa wapi. Natamani na mimi nione. Najua baada ya kuswali faradhi kuna dua, kuna adhkari zinatakiwa ziletwe. Siko katika masala ulete kwa sauti au usilete kwa sauti, lakini kuna adhkari zinatakiwa zifanye nini? Ziletwe. Na hakuna hadithi utakayokuipata. Unajua maana hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali alikiinuka, kana idha nsarafa min salati, akimaliza swala yake istaghfara Allah, mwanzo ni astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka salam tabarak, mpaka mwisho. Akisoma Ayatul Kursi, akileta subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, kisha lakini sijui hii hadithi, unajua siku hizi kuna hadithi mpya mpya zinakuja tu, zilikuwa hazipo, sijui mimi sijaisikia ya kwa ukimaliza tu asalamu alaykum, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, unakuta kuna watu wananyanyuka kuswali. Sijui sunna hiyo ameitoa wapi, kwamba imamu akimaliza kupiga salamu ni sunna watu wainuke waswali sunna. Ni sunna ukimaliza kuswali faradhi ulete adhkari mwanzo, sio kuswali mwanzo, lete adhkari. Mimi siko kukwambia leta adhkari kwa sauti au ulete adhkari kwa siri, hiyo chaguo lako wewe, lakini niko kwa kutanabahisha, usiwe na haraka ya kuswali. Kuwa na haraka mwanzo ulete nini? Dhikri. Wengine anakwambia tutaleta dhikri mbeleni, wewe kuweza kutaja Mungu kwake ukamtaja Mungu wa kwingine, una nafasi ya kutaja kwake. Ala kulli hal, hapa nipatakapo sijaingia katika hotuba yangu, ni kuwa sehemu kama hii msikitini, kwa shughuli kama hii ya swala, mkusanyiko kama huu, siku kama hii, ni muhimu tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia siku ya Ijumaa Kuna lisaa hili moja, saa moja tu kama saa 24. Mungu kaificha hii saa, hajaielezea. Mja hamuombi mwenye Mola wake jambo lolote, sawa la dunia sawa la dini, ila Mungu anamkubalia. Tutarajie pengine ni saa kama hii. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zilizokuwa safi. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asaidishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Waliokuwa mbali na hii dini Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Na sisi tuliomo ndani ya hii dini Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna ugomvi na mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna haki ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo nataka kuzungumzia mada ambayo kwamba lau Muislamu ataepukana nayo basi atajihifadhi na mengi sana. Ndugu zangu, alhamdulillah, Waislamu hivi sasa ni nadira kukuta Waislamu. Sisi tunaoswali, hasa tunaoswali swala tano, tunakunywa pombe. Manake sisi Muislamu mpaka akawa atakunywa pombe ajulikane, huambiwa amepitiliza. Au mzinzi anajitolea, hajali kusema yeye ni mzinzi, sawa na zini na wanaume, na sallallahu salama wal afya mwanamke, au ni mwanamume mwenyewe anafanya uchafu kama huo, ni nadira, na afanyao mambo kama hayo wakapitiliza. Kadhalika hata anayefanya riba, hakuna anayejitangaza, mimi bwana, mimi nala riba, sikufichi. Hakuna mtu ana yeye mwenyewe roho yake akisikia anaelezwa masala ya riba, hii mfanyao mimi pia si nitakuwa ni hiyo riba. Lakini kuna madhambi wengi katika Waislamu tunayadharau na ni mabaya sana, na afadhali walotangulia madhambi kama haya yalikuwa ni kidogo. Ama kwetu leo subhanallah, amma wa kama yameenea kwa njia. Manake saa ingine waweza kusema mtu limemfikia hili hana budi, lakini hivi sasa leo anaingia kwenye dhambi hii kiujinga ujinga, kiupumbavu upumbavu, kiushenzi ushenzi. Ni dhambi gani? Dhambi ya kusengenya. Unajua unaweza kumsengenya mtu kakuudhi, kakukera, muna maelewano na yeye, muna mahusiano na yeye, lakini leo hebu niambia kweli, mtu anakuja anamsengenya mchezaji mpira yuko Ulaya, mimi simpendi yule mshenzi kama nini, pumbavu. Akufanya nini wewe? Si kujitafutia dhambi za kijinga tu. Au kwenye kipindi, huyu adui sana, huyu mama mbaya, sura zake ukimwona, huyu mama mkorofi, Mungu atakuudhi naye. La haula, kwani uliambiwa wewe uangalie hicho kipindi? Yaani tunajipatia dhambi za kijinga ambazo kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kuziepuka. Leo dhambi kubwa za kusengenya, zamani ilikuwa mtu akimsengenya ni mtu utakuta kuna mahusiano fulani, anafanya biashara na yeye, ana uhusiano na yeye, ni jamaa au wanakaa mtaa mmoja. Lakini leo unamsengenya mtu hakujui, hajawahi hata kukwambia salamu aleikum, wacha kukwambia kakutusi, hata kukwambia salamu aleikum hajawahi. Wewe unamsengenya kazi ya bure. Unaingia kwenye mitandao unamwona mtu, huyu naye mshenzi huyu, pumbavu huyu, kijinga jitu hili. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Na kusengenya taarifa yake ni nini? Nini kusengenya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea maelezo yake, sikiliza kwa makini tafadhali. Akasema alghibatu, ndiyo kwanza hapo mnaita kusengenya pia. Kumsengenya mtu mnasema hivyo kumsengenya? Alghiba, kusengenya, dhikruka, ni wewe kutaja, ni wewe kutaja, akhaka, kumtaja mwenzako, bima yakrahu, hapendi atajwe hivyo. Haimaanishi wewe humuogopi, maanake kuna mtu mwingine anambia na simsengenyi, mimi simuogopi bwana. Suala lipo hapa, anapenda kutajwa kwa hili ulilomtajia wewe, anafurahia akitajwa kwa hili. Lau akasikia atasema nimeshukuru sana kusikia leo umeelezea kwa mimi kadhaa wa kadhaa, nimefurahi hadi ya kufurahi. Sio akwambia hamna neno. Unajua kuna kitu tofauti baina ridha nafsi, kuridhia na kufurahia. Bwana naonja, hamna neno, usionje tu kula, lakini naonja hamna neno. Ukiondoka onja onja, kisha nitauzani. Ile yaambiwa ni kuchukua kitu, al-akhdhu bil haya, umechukua yule anaona haya kukataza kwamba usichukue. Umepita mtu anauza pesa, ukachukua kijipande kidogo, waonesha wazuri hao pesa, mashallah, fresh mwenyewe huko anaungulika ndani ya maembe ndio waleo shehe, lakini mashehe wengine bwana. Hii hukuchukua kwa ridhaa yake, hii hukula kwa ridhaa yake. Bwana ulinituma bwana, lakini pale kulikuwa kuna 1000 nikachukua bwana, nilikuwa na shida kidogo. Inshallah huna neno, inshallah hamna neno. Bado. Kwa nini uchukua 1000 bwana? Wewe changu chako tumia wakati wote, lakini haina neno, usijali, haina neno. Bado. Kama haina neno angekwambia licha 1000, chukua 11,000, chukua 100,000, mimi na furaha naona raha, na siku nyingine usiogope kuchukua kilokuwa changu. Sasa saa ingine unamtaja mtu mwenyewe akisikia akasema sawa, haina neno, umemsengenya, hajafurahia, hajafurahia. Maswahaba kwa kusikia Mtume swalla sallam asema ni kumtaja mtu mwenzako kwa jambo ambalo kwamba yeye halipendelei, wakasimwambia ya Rasulullah, in kana fihi ma aqul, anayo tabia hiyo ya Rasulullah, sijamzulia mimi nasema kweli, bahili yule si uongo, nendeni kaulize. Mimi nasema kweli, mwivi yule, mnyang'anyaji yule, mweusi yule. Jamaa naye salala mweusi, afadhali tairi na weupe weupe. Kwani mimi nimemsengenya? Kwani mimi nimesema uongo? Si ni mweusi? Yule mweupe, mweupe pe, mweupe nafikiri albino. Kwani nimeongopea kama anafurahia kupewa sifa hiyo? Ni kweli hiyo sifa unayosema anayo. Sisi kule kwetu kuna watu wafupi huita mbirikimo. Sisi kwetu waita mbirikimo, sijui nyinyi huko au hakuna kwenu. Na wale watu vifupi wale na wanapenda ugomvi wengine, si wote. Sasa umwambie mtu si unajua kile kimbirikimo, je, mwenyewe anapenda kuitwa mbirikimo? Zamani walikiitwa kindururu. Kuna katika pesa tuliowahi kutumia zama zetu, kulikuwa pesa ndogo ikiitwa ndururu, kisha unakuja peni. Sasa kwamba ni ndururu, ndururu ndo ndogo, sasa na ule ni mdogo anaitwa kindururu. Sikia nani kindururu? Ujue ni kifupi, lakini hawapendi.
Na dalili hakuna tena wale vitururu na hawakui, lakini ile tururu ilipoondoka kutumika na wao walipokuwa kuwa wazee, tuheshimiane, usiniite tena yale majina udogoni. Sasa majina udogoni bwana umekuwa mrefu, lakini hakubali. Kuna watu kwetu huitwa tiga. Mshafahamu maana kuitwa tiga? Tiga ana sifa ya nini? Ha? Mrefu. Tiga sifa yake ni mrefu, maana mtu akiitwa tiga. Sasa kuna watu yeye mwenyewe akijiarifisha kwamba bwana wewe ukija mwambie tunamtaka tiga, basi huyu maana karidhia. Lakini mwingine kapewa halitaki. Ule upi ile tiga? Maadamu hapendi, na ni kweli ni tiga, ni mrefu, kweli ni mnene. Yupi bwana ule mnene ule kama trakta? Anapenda yeye kuitwa trakta? Yule mwembamba kama kalamu, anapenda yeye kuitwa hivyo? Yule meno ya nje, yule sijui nini, yule kipofu, yule chongo chongo, manake yule jicho moja, yule bubu. Kitu chochote ambacho kwamba mtu hakipendi, ukimtaja nacho umemsengenya, na awe anacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukimtaja kwa sifa alonayo au ila alonayo, manake sifa inakuja nzuri au mbaya, umemsengenya. Ama ukamtaja kwa jambo ambalo kwamba hanalo, faqad bahata, umemzulia. Hii ni mbaya zaidi. Hii sasa masala si kusengenya tu hapa, masala yamekuwa ni mawili. Kwanza umemtaja kwa kitu kibaya hakipendi, pili umemzulia juu yake. Hii inaitwa plus. Kama hizi simu za siku hizi utasikia Samsung sijui nini plus, na hii sasa kumsengenya plus. Si maisha tunaenda kwa plus plus siku hizi, kila kitu plus plus plus, kuna kusengenya plus pia. Subhanallah. Kwa hiyo utakuta siku hizi watu wanajihifadhi na mabaya mengi sana, hawazini, hawanywi pombe, hawavuti bangi, hawadhulumu hata kuchukua mali ya watu, hawanyang'anyi, hawapokonyi, hawaibi. Lakini hapa sasa ndio wazito kwenye kusengenyana. Kwenye kusengenyana ndio mahala pabaya. Ndugu zangu, sijui mtu akisikia makemeo au dhambi za kusengenya atakuwa mwepesi katika kusengenya. Leo mimi napenda kwenda sana katika mifano. Kule kwetu kwenye hizi simu kuna kitu kinaitwa okoa jahazi. Okoa jahazi, yani wewe umekwama, huna vocha, unakopa kwa wale wenye vocha. Mimi siku zote husema hii si kuiokoa jahazi, kuizamisha. Sababu ni riba. Okoa jahazi ni riba. Okoa jahazi ni riba. Sijui huku kwenu na mnaita okoa ngarawa au okoa meli. Yaani wewe unakopa kwenye mtandao, lakini unakopa kama umekopa 50 ukitia vocha, kwanza huwezi kukopa 50, wewe utakopa 45. Wewe utakwenda kwamba mimi nakopa 50 au mimi nakopa 5,000, wao watakupa 4,500. Lakini wakati wa kukukata hawakukata 4,500, watakukata 5,000 kamili. Riba haina wasiwasi ndani yake. Sawa? Sasa wewe hata ukajisahauzisha, wakati ukiweka vocha moja kwa moja anaivuta inaenda kule, si ndio? Huku iko sio pia? Ha? Au hakuna huku? Akbar, hakuna huku? Unajui, unaweza niambia kama wajua, sitasema wewe watumia. Kwani mimi kwa jahazi sijawahi kuitumia. Si lazima kwa jahazi, hakuna kitu kwenye mitandao ukikopa kisha ukata, yaani hakuna kabisa huko Tanzania. Mashaallah. Inaitwaje?
Jiwezeshe, jiwezeshe. Yaani ukinunua kama ni kota, kama ni data, unajiwezesha data, lakini kama ni data ya 1000 wanakupa data 900. Ukimtia 1000 wanaikata 1000 yote. Si umeona? Nitakacho hapa kukuelezea ni hivi: wakati unapomsengenya mtu, umeshika msahafu mwenyewe unasoma Qur'ani, unasoma Suratul Kahfi, na pengine leo Ijumaa, ukimaliza zile thawabu zinaenda kwa yule uliyomsengenya. Huwa namba yake tayari imeshaingia. Wewe unaswali mwenyewe vizuri, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Wewe tarajia ukiswali maliza upate nini? Upate nini? Anayeswali atarajia apate nini? Thawabu. Ukimaliza zile thawabu zinaenda kwa yule uliyomsengenya. Mwenyewe unasema natoka msikitini kuswali, watoka kumrejeshea mtu thawabu zake. Sasa mjinga nani katika hawa wawili? Yeye miskini tena, angalia ubaya bwana miskini. Wewe unasema bwana yule jamaa ukimwona mtu yule mtu mzima, ukimwona mtu mzima yuko sasa, unajua kumwona mtu mzima avuta bangi. Yeye amevuta bangi, yeye amevuta bangi, lakini yeye kuvuta zile bangi amepata thawabu zako za swala. Yeye amezini, yeye amepata thawabu zako za swala. Sasa mjinga nani? Wewe hukuvuta bangi, wewe hukuzini, wewe hukufanya jambo lolote baya, wewe umefanya kheri, wewe umevuta tasbihi, yeye amevuta bangi, wewe umevuta tasbihi, lakini thawabu za tasbihi zimekuwa kumvuta bangi. Sasa mjinga katika hapa nani? Usinijibu, jawabu unalo mwenyewe. Sasa tizama hawa watu ambao kama watu wa aina tatu hivi sasa wanachukua thawabu zetu kijinga jinga. Wachezaji mipira, engeza katika wachezaji wanaocheza kwa michezo hao, waimbaji sijui watarabu sijui imbaji gani, bongo flava sijui nani, hao wote wanajichukulia thawabu zetu kijinga jinga. Wa pili, waigizaji michezo, sinema. Watatu, wanasiasa. Hawa ndio wanatumalizia bando zetu, si bandoli hizi za simu, bandoli za thawabu. Wewe ukakaa ukamsengenya mwanasiasa fulani, mwanasiasa fulani, mwanasiasa, badala tena kwa majina, afadhali useme bwana, wanasiasa wengine wallahi madhali. Sawa, mimi nimesema tu wanasiasa wengine madhali, nimemtaja fulani, ukimfikiria wewe ni wewe ulipotaka. Lakini mimi nimesema wanasiasa wengine, kwa nini wewe ufikirie ni diwani? Kwa nini ufikirie ni mbunge? Kwa nini ufikirie waziri? Mimi nimesema wanasiasa wengine. Lakini wewe unakuja sasa, bwana fulani, bwana hela zetu zile, asingefanya jambo fulani. Muone, mliona ile sherehe ya juzi, hela zetu zile. Una uhakika? Unajichukulia dhambi kijinga jinga na unampelekea thawabu za kazi ngumu. Manake ujue thawabu inayokwenda ni ile iliyokubalika, yani ile swala uliyoswali kisawasawa ndio inasambazwa. Zile swala ulizoswali jongo jongo hazimo. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na mke wake Aisha, nyumbani kwake, akaletewa chakula kutoka nyumba nyingine. Najua tena wanawake, umletea chakula kwa mimi sijui kumpikia hiki. Yule mwenyewe leo kapika chakula, anajua mume wake anakipenda, na wanawake wengine sengine wakorofi. Si ungojee mimi nitakuja kwako utanipikia, yaani mimi nikikaa siku mbili bila kula chakula chako ndo nitakufa. Lakini yeye kapika chakula, kajua mume wake hichi anakipenda, hayupo kwangu, lakini nampelekea tu naye aonje. Na Aisha akakasirika sana, akasema hakijitambui mbilikimo, maanake ule aloleta alikuwa ni mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi umesema neno lao likichanganywa na maji ya bahari yatabadilika yale maji ya bahari kwa uzito wa hili neno ulolisema. Na amesema Kitu kikiangalia ni kweli mfupi, sasa nataka nimsifu vipi? Lakini hukusema mfupi kwamba alivyo, umesema mfupi kwa kutia ila. Una hatari, angalia hatari. Leo sisi tunawasema na kwa makubwa makubwa, alafu kusengenya sisi tunaona lazima useme. Sengine kusengenya si lazima useme, anaweza kupita mtu tu kumwambia sijui umeniona, amepita tu kuisha hiyo imekula kwako. Au muona au hizo zote ni kusengenya, ni design hasa. Ima wengine utasema kwa maneno, mengine utaonesha kwa nini, kwa action, kwa vitendo, yote ni kusengenya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, apenda mmoja wenu kula nyama ya maiti? Mtu anapenda? Ukisengenya hakika unakula maiti, lakini hujielewi tu na unaona tamu. Na ndugu yangu, nimalizie hapa, wakati umeenda sana na hii mada tamu sana. Sengine utakuta watu wamekaa, jamaa ndo anaitia story, anaelezea fulani fulani fulani, sisi hatukutia letu, hatukutia, hatukusema ndio wala hatukusema sio, lakini tumefanya nini? Tumefanya nini sisi? Tumesikiliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia almustami'u sharikul qali, mwenye kusikiliza anayesengenya ni mshirika sawa sawa katika madhambi na yule alosema. Mimi sikusema, alosema yeye, wewe na yeye sawa sawa. Mtu akamchamba mtu. Sasa kuna na watu leo waingia kwenye mitandao haswa kusikiliza fulani, bwana fulani hajatoa mchango. Subhanallah. Yaani wewe badala ya kuuliza hakujatoka msomaji mpya wa Qur'ani, wewe unauliza hakujatoka bwana, ukipata kama hizi nirushie, na wewe unaona au wewe usijali, mimi hapo hazipiti hizo, lazima zipitie kwangu mwanzo, nitakurushia tu. Kwa kadri unamrushia na yeye akirusha ujue ilianza kwako. Leo kuna biashara katika mitandao, anayejiunga ukimtumia mtu ile linki akijiunga, wewe unapata percentage. Wanaofanya biashara wanaijua, kila anayejiunga na wewe unapata hisa yako. Na madhambi ni hivyo hivyo na mema ni hivyo hivyo. Ukimuunga mtu kwenye mema, kila na yeye akimfundisha mtu, na yeye akimwelezea mtu, na yeye akimwambia mtu, unapata hisa yako katika mema. Na ukimsambazia mtu baya, kuna sadaka moja sisi hatuijui, sadaka ya kustopisha fedheha kwako wewe. Umepata klipu ya fedheha ya mwenzako, sema nanuilia sadaka mimi kutoiendeleza, mimi naifuta na wala simuelezee mtu. Na mtu akiniambia bwana, kumetoka kashfa ya fulani, ngela Mungu yeye atamsitiri na sisi atufanye nini? Atustiri. Yaani kuna watu leo wajiona wamestirika, lakini kesho kuna fedheha mbaya kwa kufedhehi wenzao tu hapa duniani. Kwa hiyo usipende kumsengenya wala usikubali kukaa na anayesengenya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Napenda kutoa shukrani sana kwa watu wa msikiti huu na kwa ndugu yangu Hamisi aliokuwa ni sababu ya leo mimi kuweza kufika mahali kama hapa. Mungu atampambia mambo yake, Mungu atamtengezea mambo yake, Mungu amhifadhie kazi zake, na nyinyi nyote Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.